Nifanya nicheke kaka, kwa sababu mimi si mwimbaji na mimi sio msanii na sijawahi kushika mic kwenye maisha yangu, wala sijawahi kuandika mistari wala sijawahi kuimba. Lakini nilikuwa kwa muda mrefu nawaza sana, nawafikiria sana watoto hawa yatima, watoto maskini njiani, kwa sababu napita pita sana mtaani, kazi zangu za kutembea na mguu. So mara nyingine unashindwa utawasaidia namna gani? Unajikuta hata saa nyingine hata shilingi 100 kwenye mfuko hauna, na inanishusha sana moyo. So nimekaa nikifikiria sana, baadaye wazo likaja kutoka kwa vijana wangu hao ambao wametoka hapa saizi, wakasema, angalia baba, saizi wewe hela huna, lakini una kitu ambacho unakimiliki ambacho hakistahili wewe kwenda kuomba kwa mtu, unacho wewe. Then nikakaa tukafikiria, wakasema tuna nyimbo sisi, wewe tuandikie mstari imba. I remember kwamba mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuimba, mimi sio msanii as such, unaona? Lakini wakaning'ang'ania sana na nikasema okay fine, kuna uwezekano kwamba labda sisi tunaweza kushirikiana na jamii tukaweza kuimba nyimbo, lakini malengo yetu yakawa kusaidia watoto yatima, walemavu, vipofu, wale wanaorandaranda barabarani. So one day Jumapili wakaamka asubuhi wakaning'ang'ania, baba, leo hatutoki nje sisi, yaani inabidi hapa mistari iandikwe. Basi ndio nikaanza hapo. Hiyo nyimbo ya Shuna ni ndio nyimbo ya kwanza ambayo tumeimba, na sijui kama ni fani au ilikuwa ni bahati nzuri, ile nyimbo tumeikamilisha katika dakika 5. Ikabakia sehemu ya kurep, na tulipopeleka nyimbo hii studio, basi producer akatusaidia akatuambia mwekeni Dulayo afanye rap nzuri, nyimbo itakuwa nzuri, na kwa sababu yeye pia ameshawahi kuwa kwenye mambo ya kuimba, itaweza kutusaidia kuboost. Okay. Ninapokaa hapa kwenu na malengo makubwa marefu, lakini malengo haya hayawezi kufanyikiwa nikiwa sijapata msaada wenu, sijapata kushirikiana na nyinyi ili niweze kufikia haya malengo. Ni marefu mapana na yanahitaji yani nguvu kubwa sana. Kwa dharura sana mimi nilikuwa napenda pia tupate wafadhili. Sitaki wafadhili 50, 60, hapana. Nahitaji wafadhili moja au wawili. Mmoja aweze kufadhili nyimbo zetu, mmoja aweze kufadhili kutununulia vifaa ambavyo kwamba yule producer anahitaji kufanyikisha hizi kazi. Lakini pamoja na hilo tuna malengo na nia njema kwa ajili ya jamii, na nimesha wahi kuwasiliana na ustawi na jamii, na ngojea majibu yao, niangalie ni jinsi gani tunaweza kuwatumia wao kupitia kazi zetu kuweza kupata mswada au tukaanzisha mradi ambao kwamba utawezesha kupata mchango ya pesa ambazo kwamba tutazirudisha tena kwa jamii. Hilo ndio lengo letu kubwa sana. Na nikiwa nimekaa hapa pia napenda kutoa asante kwa Neighbor Studio ambao kwamba wametusaidia katika changamoto za kazi hii, na shukrani ninatoa kwa Dulayo na watu wote ambao walihusika na ile video, kwa sababu bila wao kwa nyimbo yangu ya kwanza mimi nisingeweza kufika. Kwa ni mwaka mmoja na nusu, nafikiri miaka miwili sasa tangu aanze kufanya ile kutumia ile program ya NFL. Na nimeshawahi kuambia mara nyingi sana waendeleze, wajaribu, wafanye, wakosee, waendelee kufanya namna hiyo. Na vile muda umeenda, nimeona muziki yao inazidi kuwa nzuri. Na huyu kijana anaitwa Sabi Razam, ukienda kwenye YouTube utakuta kuna blog yake imeandikwa Sabi Razam, utakuta kuna music amepost pale, instrumentals, na ni kijana ambaye kwamba ana upaji mzuri. Sahil pia ana upaji wa sauti nzuri. Kwa hivyo ndio hivyo tulianza. Yaani project ziko nyingi sana, ziko project kama 5 au 6, lakini hizi project nimerealize ni gharama. Sio project ambazo kwamba utazichukua tukiolela uzifanye. Kwa hii nyimbo ya Shuna peke yake kuifikisha sehemu ambayo kwamba imefika sasa hizi, tumepitia misukosuko na shida nyingi sana. Sitaki kuongea hayo mambo kwa sababu yanawahusu watu na itakuwa sio vizuri kufanya hivyo, lakini tumepitia shida nyingi sana. Kwa hivyo ninapoongea hapa naanza kufikiria labda Diamond, Alikiba walipitia matatizo ya aina gani mpaka wamefika sehemu wao wako sasa hizi. Kwa hivyo ni sanaa ambayo kwamba inahitaji uwe na moyo wa steel. Zaidi zaidi sisi tunataka washirika, tunataka wadau, tunataka watu ambao kwamba wataweza kujumuika na sisi kwenye kufanya hii kazi, kwa sababu kweli watu wanaenda kanisani wanatoa sadaka, wanaenda msikitini wanatoa sadaka. Sisi hatuna hela ya kutoa. Sisi tumetoa sauti yetu ndio sadaka. Pesa zetu za mshahara wetu tunaingiza kwenye mziki ili tuweze kutoa ule mziki upate manufaa.
Tuweze kuingiza zile pesa tena kwa watoto maskini, ni sadaka yetu. Muda wetu wa kuja hapa kuongea na nyinyi ni sadaka kwao. Na mambo mengi ambayo yanatuhusu sisi kwenye mziki, mpaka tufikishe ule mziki kwenu, ni sadaka yetu tunatoa kwa ajili ya hawa watoto. Yani hakuna jinsi nyingine, kwa sababu nikichukua labda vijana kutoka nje, labda nikachukua wasanii kutoka nje, sio lazima kwamba fikra zao na zangu ziwe sawa. Kwa hivyo saizi nimeona bora nitumie familia yangu, kwa sababu wapo karibu na mimi na wanaelewa kile ambacho mimi nataka kufanya. Pia ninapenda kuhamasisha vijana ambao wako mtaani, kwa sababu nina imani vipaji viko mtaani, lakini kwa sababu ya gharama au vikwazo wanashindwa kuleta zile kazi, sanaa inabaki kwenye mitaa, hakuna mtu wa kuwauliza. Kwa hivyo pia ni katika malengo yangu kuhakikisha kwamba endapo nitapata mafanikio, vijana wale watengenezewe studio, wapelekwe sehemu nyimbo zao zinaweza kurekodiwa, zinaweza kutengenezewa video, zinaweza kusambazwa kwa utaratibu ambao na sheria ambazo zimewekwa na serikali, kwa sababu sanaa ya muziki ni kubwa. Kwa hivyo ikibaki sehemu moja inakuwa haina faida, lakini kama tunaweza kusambaza tukapata vijana wanaweza kuimba nyimbo zao, tukawafanyia kile ambacho ni cha haki kufanyia kwao, itakuwa ni jambo ambayo kwamba itakuwa ni bora sana. Na kama kuna msanii huko nje ambaye kwamba labda anaogopa kuingia kwenye sanaa ya muziki, anaogopa gharama, anaogopa labda vikwazo, labda hajui aanzie wapi, kwa muda wowote anaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ya simu kwa mtu ambaye ananitaka 0655786542. Shukrani kwa kampuni ya AgroConnect ambao ndio waajiri wangu, kwa kuwa ninapokuwa hapa ni muda wao wa kazi ambao nafanya interview hii. Kwa hiyo natoa shukrani kubwa kwao. AgroConnect ni kampuni ambayo inahusika na mambo ya agriculture na vitu vya hardware. Kwa hivyo kama kuna mtu yote atakuwa mkoani akiangalia interview hii anahitaji vitu vya hardware, anahitaji vitu vya ukulima, anaweza kunipigia simu kupitia namba hiyo. Pia natoa shukrani kwa watu wa Mkuki Mall, sehemu mtoto wangu mkubwa anafanya kazi Sahil, kwa kutoa nafasi hii, kumpa yeye nafasi hii kuja hapa, kwa sababu tuna malengo na haya malengo hayawezi kufanyika bila ushirikiano wa watu. Kwa hivyo na wewe pia mtazamaji, ukiwa free weekend, umetoka mkoani umekuja Dar es Salaam, una sehemu unataka kwenda kutembea, nenda Mkuki Mall, kuna vitu vingi sana vya watoto.
Shuna nakupenda, Shuna nakutaka, Shuna nakuwaza, japo niko Mwanza. Shuna nakupenda, Shuna nakutaka, Shuna nakuwaza, japo niko Mwanza.
Nisubiri mama, usiwe na haraka, waenda njia panda, wapiga parapanda. Laiti ungetaka mapenzi ungepata, lakini we chokozi, wapenda kugombana.
Shuna nakupenda, Shuna nakutaka, Shuna nakuwaza, japo niko Mwanza. Shuna nakupenda, Shuna nakutaka, Shuna nakuwaza, japo niko Mwanza.
Yeah, yo, Mas. Yeah, it's short about love. Shuna baby. Tiny. Yeah, mtoto kaumbika, mtoto kajazika. Haya, nikikupata nitafurahi mpaka nitavunjika. Taya, posa shatoa kanusu, utaki kunipa tabu. Nishakupa mane nyingi pesa, gari Verosa. Ehe, wantesa, sina gamu ya kura. Wakuza sura wefukuza kabisa. Shuna shuna baby, nataka kucheza na wewe ni bebe.
Shuna nakupenda, Shuna nakutaka, Shuna nakuwaza, japo niko Mwanza. Shuna nakupenda, Shuna nakutaka, Shuna nakuwaza, japo niko Mwanza.
Fanya yote mama, usiwe na papara, mashoga zako wote hawana la busara, vijembe na mapanga watapiga mwamba, warudi kwao bamba, watie huko nanga.
Shuna nakupenda, Shuna nakutaka, Shuna nakuwaza,